Naitwa Edmund Pojo, ni mkazi wa Machimbo. Hili tatizo ni la muda mrefu sana. Tunapata adha ya kupita kwa barabara kama unavyoona hapa. Hamna magari, barabara ikifungika hii hamna sehemu nyingine yoyote ya kupita magari. Hii adha nadhani inaweza kufika mwezi wa 4 au wa 5. Kama unavyoona hivyo, naona magari yanapopata shida, hamna sehemu ya kupita, tunahangaika. Daraja lile limebomoka, ndio kama unavyoona. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, mpaka sasa hivi hamna juhudi zozote. Sana sana walikuja tukafikia bomba, wakatoboa toboa, hakuna kitu kilichofanyika zaidi ya kudania, zaidi ya waangalie vitu gani. Hii barabara ni kubwa sana ambayo inaunganisha Chang'ombe, inaunganisha Segerea, inaunganisha sehemu nyingi nyingi za huku kwenda huku. Mpaka sasa hivi pako hivyo.
Mimi bwana naitwa Hassan Idi Mbena. Barabara kwa kweli ni mbovu kama unavyoiona na kama inavyojielezea. Barabara hii ina usumbufu na tena ya muda mrefu, na kila siku wanakuja wanaangalia, wanakuja wanaangalia, tujajua nini. Wanakuja Dawasco, wakija Dawasco hapa wanaangalia angalia tu wanaondoka. Wanakuja watu wa barabara na wanaangalia angalia, juzi kati wamekuja wameweka tu mawe wakaondoka. Sasa sisi hatujui tatizo ni nini na wamefikia wapi. Ni hivyo tu yani. Hasa bwana, kama hivi unavyoona njia hii imemegeka megeka sana kama unavyoiona. Mara muda mwingine kwa sehemu ya magari wanaweza gari zikawa zinashindwa kupanda. Sisi wenyewe bodaboda mara bodaboda zinadondoka hapa, tunadondoka na abiria. Yani ni hivyo. Kwa hiyo hasa ni zipo kwa kweli.